Eti Wise wewe ulivokaa kwa nini umetoka bado uko pale pale?
Yupo smoto watu wa Kibeta pale bana. Ah, yes, eleweki eleweki. Yaani haijulikani nipo, haijulikani sipo.
Au eleweki vipi bwana, hebu funguka bwana.
Eti kwani sieleweki?
Hapo mbona umejifunga hivyo, umeumia au ni swags tu leo?
Hamna ndugu yangu. So sikia pupo hili.
Ah, kipupo kidogo.
Kipupo hichi.
Okay, jibu swali la mtoto mzuri kwamba kwa nini umeingia umetoka ama upo?
Kwa nini mimi nipo pale? So tumetoa kibao jana, kanishirikisha wimbo wake mkali sana wa Valentine na nini. Yeah.
Sio kuwepo kikazi, yani kwamba bado wewe unaishi au umemwachia na Mitego karudi naye, karudi kwa.
Mimi naishi bwana.
Kwa hiyo na Mitego yuko naye kwenye mahusiano, wewe ndio uko naye.
Nay si boss wake.
Ah, sasa wewe upati shida kwamba aliwahi kudate na Nay, alafu wanasema kuna kauli wanasema mwanaume ukimpa kipande cha mua atembee nacho muda wote anaweza akitafuna anytime.
Nay boss.
Yaani kwamba yeye aliwahi kudate naye lakini ni bosi wake, alafu muda mwingi unaweza kawa haupo kwa studio yenyewe nini, ile ikupi shida.
Mimi nipi shida, brother Mnyamwezi sana. Si unaona yeye mwenyewe anaelewa, ana support movements na nini.
Ah. Au sio?
Yeah.
Na hamna wivu wanaokuletea, yani kwamba anakusupport kindakindaki yani.
Ah, hajawahi kuniletea. Tena wewe kama sija
Alafu mbona kama siamini amini hiyo Wise anavyoizungumzia?
Ah, Wise
kama
Kweli?
kafunguka ni kwamba yes.
Yaani ni kweli 100%.
he
Yeah. Sasa uamini vipi mtu kasema?
nini, unajua. Kwa hiyo bado ana support na tunaonana, na hata hapa leo wakati nakuja ananiambia ananisikiliza. Kwa hiyo ana support sana bro.
Ah, okay.
Okay.
Bana, hi to you Ben Pol. Alafu kuna stories zinasema kwamba ule upepo wa kisulisuli watu kuachana na yeye ulimkuta na shemeji yetu. Wewe ni mtu wa karibu, ni kweli au ni story?
Ah, hiyo mwanangu wale kuachana si mpaka iweje.
Wala wanapendana sana.
Labda Mungu mwenyewe awatenganisha.
Wanapendana sana. Ile unajua ilitokea Beni, kuna kipindi ali deactivate account yake. Alipo deactivate account yake watu wakajua jamaa kadata kaachwa nini. Kwa stories zikakua lakini wale wako poa kabisa.
Okay, hapo hapo kwa Ben Pol kuna post ambayo niliona ulipost Instagram, clip cha video kifupi tu, kina sekunde kama kadhaa hivi. Wewe ukiwa unapiga drums alafu Ben Pol anaimba. Sasa nataka kufahamu Wise, ni kweli unajua kupiga drums au ile ilikuwa ni acting tu ya pale pale?
Ile nakumbuka Beni alikuwa anashoot wimbo wake mmoja unaitwa Sikukuu. Ule wimbo ulikuwa unahitaji set ya live band, unajua? Kwa hiyo akaniambia Wise, sikiliza bana, hebu nisaidie bana hapa kwenye wewe director Adam Juma akasema okay, kaa kwenye drums pata noga zaidi. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa na act tu kusema kweli. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza ngoma panapigaje, napiga hivyo hivyo jamaa ananishoot kwa kuibia ibia ndo kaja kaonekana vile.
Okay.
Lakini drums mimi sijui kabisa.
Okay.
Sasa Wise kule Dodoma si ndo kwetu tumekaa sana kule. Hivi mitaa gani tumekaa kule?
Kabisa kabisa. Kisasa.
Kisasa. Sasa kuna story kwamba bwana Wise pale Kisasa kuna mtoto mmoja alidata kiasi kwamba, yani kiasi kwamba hata yani masomo yalikuwa hayaendi vizuri chuo.
Hey.
Hivi mtoto gani tukumbushe?
Mtoto alidata masomo akawa yaendi. Bwana kuna mtu alikuwa anaitwa kuna mtu bwana alikuwa anaitwa Gasonia bwana.
Sonia sasa, hebu nipe cheers kidogo, hebu nipe kwanza cheers.
Sonia.
Sasa ujiulize chimzazi alimjuaje Sonia bwana?
Hiyo sijui unajuaje hilo swala hilo kabisa. Yaani hiyo ni kabisa kabisa kabisa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sonia.
Yeah.
ST ile nakumbuka ilikuwa da alinivuruga kidogo.
Okay. Sasa na mada yetu ya leo inasema ni kawimbo gani ambako kikasikiliza kana kukumbusha ex wako, kwa maana ya mpenzi wako wa zamani.
Ngoma gani unamkumbuka Sonia?
Labda kuna kinyimbo gani ambacho kinakufanya mpaka unamkumbuka Sonia?
Wimbo ambao unanifanya namkumbuka Sonia.
Ukiusikiliza.
Ukiusikia labda ile moment mko wote Kisasa pale nini?
Wimbo ambao unanifanya namkumbuka, wimbo ulikuwa unaitwaje ule? Aliimba na Harmonize kama sikosei.
Ayo, ayo, ayo.
Huo huo bro.
Eti mbona hivyo?
Ndugu yangu Eji amekuwa na bini nisikize.
Ayo, ayo.
Mbona kama na upako pako kabisa Aiyola bwana. Nilikuwa nasikiliza sana ile ngoma.
Aiyo.
Ya ya. Ya ya ya. Ya. Machozi ya damu yananichuruzika, nawe umeondoka, atayafuta nani?
Hey. Mashallah.
Mikono kichwani ninavyojikokota, ninaweweseka, kwako sina thamani.
Mashallah, mashallah.
Napata maumivu makali, anenipiga simoni, usiku magonjwa makali, kitanda sikitamani, penzi umetoka mbigiri, sikai sisimami, chakula nahisi shubiri, ulimi hautamani, mzazi natamani nisahau,
Hey. Hey, Sonia, hey.
Sali natamani nisahau, Bang with Pro24 natamani nisahau,
One more time. Natamani nisahau.
natamani nisahau,
Hey. Oh.
mapigo ya moyo yananienda mbio, ni kama msibani kutwa vilio, mi sina ramani mbele uzio, Umeniacha gizani, hali yangu sio.
Hey. Dio. Ndio. Taaban.
Napata maumivu makali, anenipiga simoni, usiku magonjwa makali, kitanda si kitama, penzi umetoga mbigiri, sikai sisimami, chakula na isishubiri, ulimi hautamani, mzazi natamani nisahau.
Hey! Paparara. Bwana. Nini?
Natamani nisahau.
Hey!
Mimi natamani nisahau.
Natamani nisahau.
Natamani nisahau. Tumekutana tena kwenye kipindi kizuri. Jina langu kamili naitwa Abduli.
Hey! Abdul Ali.
Red carpet zetu wote tunafurahia, TBC wanatusikia, wanaburudika.
Mashallah. Hey! Pa para para pa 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 pa.
Sikiliza usichomoke, nakusihi usiondoke.
Hey! Hey!
Mzazi na Sali wako hapa kwenye maiki wanakuburudisha.
Hey! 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 Hey!
Tena ukae hapo hapo, usikupitie na upepo.
Hey! Hey!
Ulipo na sisi tupo, naona kama inatosha.
Tamani nisahau. Eh bwana, makofi kidogo wewe.
Bwana,
Yaani unajua na ngoma mwanangu.
hiyo nimetunga mwenyewe mzee, mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Production amefanya nani?
Production ni Free Nation, producer anaitwa Mr. LG na True Name wako pale Free Nation.
Kwa hii nyimbo ni true story kwamba unatamani usahau msahau nani? Sababu uko na nini sasa hivi?
Kusema kweli nilisha move on, lakini ni vitu ambavyo vimewahi kunitokea na vitu ambavyo watu wengi vinawatokea. Unajua hamna mtu ambaye hajawahi kupigwa cha shingo. Yaani wewe kubali ukatae.
Kuumizwa, ya very true.
Cha shingo umewahi kukutana nacho tu.
Muhimu.
Kwa hiyo nimeimba tu feelings zangu na feelings za watu. Kwa mfano machozi ya damu nimeimba hapo yamenitoka, lakini sijawahi kulia machozi ya damu.
Okay. Yeah, very true.
Unajua? Ila kuna watu wanalia hivyo. Kula sijawahi kuacha kula. Unajua? Ila kuna watu wanashinda hata kula.
Afu je, mchongo wa machozi ya damu watu wengi wanasema, ujue huwezi kulia machozi ya damu.
Hawezi kulia machozi ya damu.
Yaani ina maana ni yale machozi yalopitiliza.
Yenye uchungu zaidi ya hapo sawa.
Sema kama lugha fulani kama ile asiyosikia la mkuu vunjika guu, huwezi kuvunjika mguu actually, lakini kwamba utajuta, utapata matatizo ya kitu kama hicho.
Utapata matatizo fulani hivi. Okay. Kwa hiyo production imefanyika Professional Nation, okay.
Ndio ambacho kinamaanisha.
Mimi naona kama tuisikilize.
Kabisa, alafu turudi tena.
Au Jewani mwanangu unasemaje? Bwana tusikilize joint mpya kutoka kwa WYSE.
Yeah.
Ngoma inaitwa Natamani Nisahau.
Natamani nisahau.
Sikiliza right now. Hebu Jewani kama umeloop hapo eh? Ah, okay. Da. Bwana kijimbo fulani kitamu, mbona kifupi fupi hivi?
Mimi nimefanya hivyo kwa kifupi tu ili yani nimetaka kifupi kabisa.
Ukirudie tena.
Nimwambia jamaa hakikisha kikizidi dakika 3 niambie tupunguze vitu.
Da, ngoma moja tamu sana mzazi.
Nashukuru sana mzazi.
Yaani tamu sana. Sio kwa sababu tu mimi napenda Arabic, kwa sababu ya pengine asili yangu kidogo ya kuibia ibia pembeni.
Sawa sawa.
Lakini ni mziki mmoja mzuri. Yaani ni mziki ambao mtu anaweza akasikiliza, da, unatamani usahau lakini huwezi kusahau.
Da, nashukuru. Kweli kabisa. Huwezi kusahau yani.
Sasa kama huwezi kusahau inakuwaje sasa?
Inakuwaje sasa hapo? Ndio matokeo yake kula chakula inakuwa shida, machozi na kama msibani na nini.
Yaani unajua hii ngoma inanikumbusha kuna ngoma fulani hivi ya jamaa mmoja anaitwa Kaisala, zamani inaitwa Mkiwa.
Lakini
Ningeweza ningeomba wazazi wangu warudishwe duniani, kwani mateso nayopata.
ningeomba wazazi wangu duniani.
Kuna kama filimbi zimepigwa, mmeziba humu kidogo nini?
Inawezekana idea zimeoana za producer na yule kama Nai hizo wenyewe wanaita Nai.
Madrasa kule.
Madrasa anaziita Nai. Nilimwambia jamaa niwekee Nai.
Nice, unazijua Nice Alibi? Yeah. Bwana bonge moja la mziki. Video vipi?
Video nimeweka YouTube na hisi na kama siku 3 4.
Unaonaje yani movement ya watu jinsi ambavyo
YouTube. Inaenda vizuri kusema kweli, response nzuri, watu zaidi ya 10,000 ndani ya siku chache. Ni kitu kizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
safi sana. Okay.
Yeah.
Okay.
Tutarajie chochote wewe na nini hivi karibuni?
Bwana kitarajiwe kuna audio imetoka na mimi na nini jana.
Kikazi yani.
Nini kanishirikisha, wimbo unaitwa Ninyemelee. Video nayo inatoka siku sio nyingi.
Alright.
Yeah.
Tukirudi hapo kwa nini collab ambazo umefanya kibongobongo na wadada wasanii wa Bongo Flava, ni nini ambayo umefanya naye Chota na hiyo ni Nyemele, lakini sijaona mdada mwingine yote ambayo tena umefanya naye collab. Hii inakaaje hapa?
Collab zipo nimefanya na wadada, sema tu labda haijafika muda wake wa kutoka. Na wimbo na Mimi Mars, na wimbo na Mwasiti, na hisi ndo itakuwa next baada ya hii. Wimbo moja kali sana dada yangu kani bless. Kwa hiyo zipo kusema kweli collab.
Okay, na kwa
Lulu Diva pia tuna wimbo. Yeah.
Na kwa nje ya Tanzania msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab mdada?
Mdada nje ya Tanzania nataka kufanya naye collab, anaitwa Alicious yule mdada yule. Anaitwa Alicious, nampenda sana mdada.
Alisha aliomba ya Bolingo.
Ya Bolingo.
Ya
Yule namhusudu sana yule.
Kwa nini Alisha?
Yaani nampendaga tu, sijui anaimba, sio kama anaimba sana, yaani nikimwonaga tu najisikia raha yule dada. Kwenye video hivi nikimwonaga akinyoa vile natural na nini, nampendaga yani. Naona huyu nikija kuimba naye itakuwa poa sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, hatari sana. Mimi nimefurahi sana kuweza kupiga story na wewe, lakini ningetamani kwa sababu nasikia wewe ni mbaya sana kwenye copy pia ukiachana na ngoma zako.
Na mimi nimefurahi. Kabisa.
Hivi copy gani anaweza kukupigia huyu ukanipa burudani ya kuniaga hichi mzazi na mwanangu J1 na Salimia?
Nipigie Nyashinski Malaika.
Okay. Twende kazi. Huku karaoke sio tumemaliza hapo au? Tunaiua kabisa.
Kuna tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo, rembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, saa moyo umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.
Hey.
And I need you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe unanifeel na kufeel ni real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao.
Sawa nao kana mabawa yao, wewe ni mama yao, sisemi sisemi
Wewe nachagua, sisemi nao, sisemi oh baby uko sawa nao, wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao.
kana mabawa yao, mama yao, sisemi sisemi.
Wewe nachagua, sisemi, sisemi, eh, eh. And it's the most beautiful time of the year.
Hey!
Life is the street spreading so much and I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
Whoa!
I don't wanna miss this holiday, but I can't stop staring on your face. And I should be playing in the winter snow, I'ma be under the mistletoe with you, shorty with you, with you, shorty with you, with you, under the mistletoe.
Hey! Hey! You. Bam, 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 ba.
Ah,
Natamani nisahau.
sahau. Mzazi fundi sana ujue.
Hey, twende.
Natamani nisahau.
Tamani nisahau.
Ah, natamani nisahau.
Hey, tamani
Ah, natamani nisahau. Nasikia melodi yake hiyo.
nisahau.
Hapo alikuwa anatoa chorus hit song kabisa.
Pa, pa, pa. Bwana, ina noma, big time, big time kwako mwanangu Wise.
Bana, bless up.
Nini ambacho pengine sijakuuliza ungependa nikuulize ama wajulishe wa Tanzania?
Ah, kitu ambacho hujaniuliza, naona vingi hicho cha Sonia je kimen nini hicho?
Haiko kiache. Si unajua sisi ndo kazi yetu bwana kufukunyua fukunyua.
Ambacho hujaniuliza, kama kuna mpenzi wangu anasikiliza huko, sija jamani, nime move on bwana. Sija kuona hey, jamaa bado yupo kwa Sonia ni.
Ah, hiyo Sonia back in the days jamani, tunazungumzia miaka hiyo, mwaka wa kwanza first year huko.
Hiyo ni siku nyingi. Nime move on. Mpenzi wangu popote ulipo kama
Anajilinda, anajilinda Wise.
sija katoka hapa ikawa ugomvi.
Hapo usiseme wapenzi wangu. Bora wewe sema nini huko ulipo kama unasikiliza kipindi.
Mpenzi wangu popote ulipo sio gomvi, lakini nashukuru sana kwa timu yangu, Joneli huyu msanii pia guitarist pia anafanya vizuri sana Chele Music, Jamali photographer, watu wananisupport sana.
Yeah. Okay. Okay. Sawa sawa. Bwana Jonel, uje utuletee na wewe ngoma zako bwana.
Yeah. Zitakuja soon, ana mambo yake makali sana yako ndani kabisa.
Au sio bwana? Hapa nyumbani kabisa hapa.
Lakini mimi nashukuru sana kwa support, nashukuru sana kwa kuwa hapa ni nyumbani na huwa na upako napo hapa.
Au sio? Ya, hapa nyumbani kwako kabisa.
Nakumbuka ngoma yangu ya mwisho nilikuja kuachia hapa na viewers zaidi ya 300,000 sasa hivi nini.
Sasa wewe
Wow.
Kwa hiyo nina upako napo hapa kusema kweli.
unaachia nyimbo kwa presenter Msomali kama mimi, siende.
Isiende. Alafu Arabic scale.
Arabic skills na dua kama zote. Yaani kama yani wewe vipi bwana wewe?
Kwa hiyo
Wise hatari bwana.
nimefurahi sana. Pamoja sana.
Okay, haina noma. Bwana, tulikuwa na Wise pamoja na timu yake kwa ajili ya kuja kuintroduce ngoma yake. Nisahau nadhani right now turudi kwa mwanangu DJ J1, au sio bana? Huo ndo mpango mzima. Twenzetu.